Naam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba watu watatu kati ya wanne waliouawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa GSU katika kaunti ya Kajiado wamezikwa leo nyumbani kwao kijijini Masimba.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aliwaongoza viongozi wengine kwenye ibada ya mazishi ambapo alijumuika na familia kuwapa mkono wa buriani wenda zao, huku akitaka uchunguzi wa haraka na wa kina ufanywe.
Mwanahabari Zakias Mwasame ana taarifa hiyo kwa kina.
Huzuni ulitanda katika kanisa la World Arising kijijini Masimba, eneo bunge la Kajiado Mashariki. Wenyeji wakiomboleza waandamanaji ambao maisha yao yalikatizwa ghafla siku ya Alhamisi kwa kupigwa risasi na polisi kutoka kitengo cha GSU. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aliyefika Masimba kuomboleza pamoja na jamaa za wafu alisikitikia kisa hicho huku akitaka familia kufidiwa na serikali.
Kutumia risasi kumuua mwananchi kama mnyama wa pori ni kinyume kabisa na katiba ya 2010. Uhai wa mwananchi wa Kenya ni guaranteed chini ya katiba hiyo. Kwa hivyo tusiwe tu kama mtu anakuja napiga live bullet.
Serikali haijatusaidia hapa, serikali imeua watu wetu. That is the truth. Serikali imeua watu wetu, serikali haijatusaidia. Na siasa ya pesa nane hatuwezi kubali kusemekana asanti serikali, asanti serikali. Hapana, tunataka kuona wale wameua watu wetu, sababu wanajulikana washikwe.
Wiki iliyopita, waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i alizuru eneo la mkasa ambapo waliomba msamaha kwa familia athirika kwa niaba ya serikali huku akiahidi kwamba zitafidiwa.
Ninataka kuwaomba msamaha kama mtumishi wa serikali na binadamu na kiongozi na mzazi na ndugu na kama binadamu mwenzenu. I want to ask for forgiveness. I have come here to apologize kwa ile mambo ambayo yamefanyika.
Mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi nchini IPOA imeanzisha uchunguzi kwa lengo la kuwachukulia hatua za kisheria maafisa waliohusika kwenye mauaji hayo.
I just want to urge expeditious disposal of this man because it will make sure that watu wataona kwamba kumbe kuna IPOA, an independent, unasikia ni independent police oversight authority, yaani wako na mamlaka juu ya askari polisi wote Kenya hii.
Kwa hakika, it is painful, it's unjustifiable, it is unwarranted, it was excessive.
Na akasema uchunguzi ifanywe mara moja, na wale wamefanya kitendo hiki tu sheria ichukuliwe.
We have been able to collect evidence on the ground, na pia tushaongea na askari, tumeongea pia kuchukua statements kwa wale ambao wanashukiwa kuwa walihusika na hiki kitendo.
Watu watatu kati ya wanne waliofariki wamezikwa leo. Waliopumzishwa ni Letomiri Topoika na Duncan Kanari, wote wenye umri wa miaka 33, na Stanley Nditu mwenye umri wa miaka 42. Mwathiriwa wa nne Dennis Matheka mwenye umri wa miaka 26 atazikwa nyumbani kwao katika kaunti ya Makueni. Zakius Mwasame, NTV.